Jificha huko kumbe umekuja kukaa hapa.
Ah, hapa ndo nimeona pazuri. Vipi mambo vipi?
Ah, mambo poa vipi mzima?
Safi, uko poa?
Niko poa, sijui wewe niambie.
Safi, mambo yanaenda?
Mambo yanaenda ndugu yangu, sijui wewe mambo yako yanaenda.
Ah, fresh, karibu kae.
Kabisa mimi nikae hapa. Mimi. Wewe acha ujinga. Niambie bwana, mambo yasiwe mengi, jua kali na waka eh.
Basi sawa, mimi kuna jambo nimekuitia hapa, kuna vitu viwili tu nahitaji kukuuliza. Samahani lakini nahitaji ushirikiano wako.
Kwani polisi?
Hapana.
Mbona maswali mengi?
Kuwa na amani, usiogope.
Ah, niambie.
Kuna kijana anaitwa Ibla, unamfahamu?
Ibla Midevu, Ibla Msomali au kuna Ibla mwingine?
Ya, huyo huyo.
Namjua.
Ah, okay.
Kafanyaje?
Unamjua kivipi yani au unamfahamu vipi?
Wewe umesikia mimi Nida Lita mwenyekiti wa mtaa kwanza kujua tabia za watu, maisha yao binafsi. Wewe kaka vipi? Sikiliza nikwambie kitu. Hapa tunavyomwongelea mtu ujue hela inazidi, kwa sababu hiyo kesi ya jinai limempata na kumpata huko anapoenda. Mimi nakuja kudakwa, aha, sina hela, sina la mchezo wala uko wangu ukijichanga huko mzima tuna hela, hawana hela kunitoa mimi. Kaka, hela ipo, mambo ya watu binafsi hayo.
Nimekuelewa, lakini sikuulizii kwa ubaya. Sawa, sina nia ambayo yote inayoulizia kwa sababu yake yeye. Yaani nakuulizia kwa nia nzuri tu, sijali. Kuwa na amani.
Ah, mimi cha msingi langu ipo mkononi, kwa mambo mengine hayanihusu. Sikiliza, mimi Ibla yule kaka kuna siku kaniita, sina nielewa. Mimi nimetoka kwenye pitapita zangu, mihangaiko yangu, shansha kanisimamisha. Uwe mambo sijui vipi? Oh, unamjua Tausi?
Tausi yule anamuita sijui Tausi Sasampa, kile kidada kimalaya.
Shaka yangu naye ana jina. Wewe Tausi malaya huyo. Kanisimamisha, oh, mimi yule Tausi shoga yako, nikamwambia yule udugu wangu kabisa wa moyoni. Nampenda vibaya mno. Unanielewa kakangu sijui? Afu nikiongea unasema ehe, sema ehe. Sasa kanisimamisha, wewe simama. Hao mimi nampenda shoga yako, sijui nini nini nini. Mimi sina yeye na kwenye maokoto. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo unatakaje? Oh, mimi basi ngoja nikupe hela. Nenda basi kamwambia mimi nampenda sana, nataka nimuoe sijui nini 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 wakuolewa Tausi. Nikasema sawa, hamna shida kakaangu. Ila mimi ndo namjua maswala hapo anapokaa mimi sijui.
Sawa sawa. Kwa hiyo unamaanisha kwamba huyo Ibla alikuambia kwamba ukamtongozee yule Tausi na akakupa pesa, si ndio?
Swa dakta.
Okay, kwa hiyo yani haumfahamu tena kivingine tofauti na hivyo.
Wewe hapa tunaongea mambo ya biashara. Simjui anapolala, anapokaa, anachokula, sijui. Ameniambia nikamtongozee shoga yangu, uelewe. Usiwe mzito kuelewa.
Okay, sawa. Basi sawa, mimi nilikuwa nimekuitia hivyo tu. Yani sina mambo mengine sana kuendelea kuongea. Nilikuwa nimekuitia hivyo tu. Samahani kwa kukupotezea muda.
Basi hamna shida.
Basi tutaendelea kuwasiliana.
Wewe. Na nani? Naomba hela. Jipapase kakaangu, fanya chapchapu. Tushamali. Wewe sitaki maneno mengi, yani usiongeongee sana. Ni hela yangu niondoke. Eti tuko pamoja. Na nani? Naomba hela yangu.
Unaonekana unapenda hela kama umezaliwa nayo.
Wewe usingependa pesa usingefanya kazi, usinitanie. Naomba hela bana wewe.
Okay, sawa. Pesa hii hapa tena hata sikuhesabii kwa sababu sio shida zangu hii hapa. Nadhani itakutosha vizuri sana. Kuhusu pesa sio shida zangu mimi.
Hela inatosha basi. Hata hiyo ni hela. Asante.
Kuna baya?
Hauna baya. Ukifa hata uozi. Hapa tajiri hamna shida. Sasa nikwambie kitu rafiki yangu. Ukipata mishemishe kama hizi, uwe unaniambia. Umeelewa? Mimi napenda tolonyoka kama hivi. Sijui unanielewa kakaangu?
Basi fresh, tutaendelea kuwasiliana.
Basi haya. Hey, Tausi kaisha.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Unafuata nini hapa nyumbani? Eh? Hafu jua hapa nyumbani kama baba yupo amelala saizi. Kana una shida gani Lama wewe lakini? Mimi tushaachana lakini.
Asha, hivi kweli umerudi hata kunitafuta? Nimekukosea nini mimi?
Sawa hata kama ndio uje nyumbani kweli jamani.
Asha, mimi ningekupataje?
Kumbuka simu zako tangu uolewe sikupati. Naanzaje kukutafuta? Please Asha, nahitaji nafasi ya kuzungumza na wewe.
Hata kama kumbuka umeoa na mimi nimeolewa, na babangu ndo mshenga wako. Sasa baki tukuta hapa nanichukulia picha gani mimi hapa kwako?
Naomba unisikilize. Najua hujui kwa nini mimi nilioa, na ndio maana unachukia kiasi hicho. Laiti kama ungenipa nafasi ya kunisikiliza, ungeelewa nini namaanisha. Nakupenda sana Asha, na sipo tayari kukukosa kabisa.
Hapana, kusema kweli hapana kabisa, ushaniumiza vya kutosha. Kwa hili sikubaliani kabisa. Yaani bora uondoke kabla babangu hajakukuta.
Asha, sababu ya mimi kuoa, ungekuwa umenisikiliza mwanzo, na imani hata usingeolewa na tusingefikia huko. Ila hukutaka kunisikiliza. Ungenipa hata chembe tu ya muda, nadhani ungenielewa. Sio kwamba nimeoa napenda, kuna mengi hapa kati yametokea. Nipe nafasi kidogo tu ya kujieleza, na imani utanielewa.
Ulivyoumiza moyo wangu ulitegemea nini? Ungekuwa unanipenda kweli ungeniumiza moyo wangu. Wewe usilioa kabla mimi kuolewa. Tena cha kunikomesha kabisa na babangu kamwambia ndo mshenga wako akaenda kutolea mahali kule ukaenda kuoa. Si ukuona thamani yangu? Leo ndo una thamani yangu. Hapana, mimi sikubaliani nalo.
Nimegundua kuwa hakuna kiatu kinachonitosha zaidi ya cha kwako. Viatu vyote ninavyovaa vinapelea tu. Asha, wewe ndo furaha yangu, umeumbwa kwa ajili yangu. Tafadhali usinifanyie hivyo, naomba nafasi.
Hapana, ushaniumiza sana moyo wangu vya kutosha. Hapana, kweli sikubaliani nalo kabisa. Hapana, penye moyo wangu ushakufa ganzi.
Asha, Asha, ina maana unipendi tena?
Hapana.
Ina maana mazuri yote tulofanya umeyasahau?
Hapana, ila shida umeniumiza sana ndo maana.
Naomba unisamehe na kuahidi sitokuumiza tena kwenye maisha yangu.
Shida umeniumiza sana, unanidanganya wewe. Hapo matokeo yake naenda kuwa mwanamke mwingine huko, mimi sitaki tena kuumizwa.
Nisamehe, na imani nitakufurahisha kwenye maisha yako yote.
Wengine wananifanyia makusudi, sio kwamba sikupendi, bali tu unaniumiza mara kwa mara.
Sitofanya tena. Nakupenda sana.
Sawa, nakupenda pia, lakini sitaki unidanganye tena.
Sikudanganyi.
Sawa, baba hapa sio akakukuta bure. Sio babangu alivyokuwa mkali. Sasa akakuta bure hapa akaanza kugombana.
Sawa, basi naomba baadaye tuonane.
Sawa, nakubali. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante. Bye.
Dunia simama nishuke, yamenishinda ya duniani. Lipi nifanye, lipi niepuke, nakosa amani. Nyumba imekuwa dangulo, wanapishana tu mabwana. Achagui pa kuweka kituo, wakubwa wadogo na wachanganya.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Eh.
Sasa hizi.
Salama. Kwema.
Kwema vipi hali?
Salama Asha.
Oh, habari yako?
Mi mzima. Sijui wewe huko toka.
Salama.
Karibu kwetu.
Asante, nimeagizwa na baba. Amesema nakuhitaji mara moja, nakuita nyumbani.
Baba ananiita mimi?
Eh, akasema nakuhitaji mara moja, nakuita.
Kuna tatizo labda?
Kiukweli mimi sifahamu, bali tu ameniachia maagizo nije kukuita na kuhitaji nyumbani basi.
Sawa. Hamna shida. Mimi nafikiri wewe ungetangulia. Mwambie mimi nitakuja maana kuna kikazi kidogo hapa nakimalizia. Nikishamaliza mimi na mimi nitakuja. Sio muda mrefu sana, mwambie mimi nitakuja.
Basi sawa, nikamwachie ujumbe.
Sawa, na wewe umeingia lini lakini?
Labda kidogo japo sio sana. Kama nahisi nakaribia hata wiki.
Wewe Asha wewe. Unataka kujifunza roho mbaya jamani. Una wiki nzima hujaja hata kutusalimia.
Hamna, sio kama hivi leo nimekuja baba akaniagiza kana banje kuwasalimia.
Kwa maana maanisha babako asingekuagiza tusingekuona.
Hamna. Ningekuja tu.
Haya, sawa. Karibu sana.
Haya, vipi na lakini? Ifi ya jambo?
Ah, jambo. Jambo yupo tu.
Haya, msalimia akija.
Ila naona na wewe umezidi kunawiri, ndoa imekukubali kweli yani.
Ankweli mwenzangu tutapambana naye. Maisha uvumilivu. Ukielezeka hamna tabu.
Na uvumilie kweli maana umezidi kunenepa. Tofauti na mwanzo ujue.
Wewe tu. Kweli?
Sasa wewe mwenyewe huoni kuna mabadiliko. Mwanzo ulikuwa mwembamba. Sasa hivi umekuwa huyo mnene.
Sasa hamna tabu, mimi niende.
Haya, karibu.
Haya.
Dunia simama nishuke, yamenishinda ya duniani. Lipi nifanye, lipi
Ah, pale stoki pale.
nakosa amani. Nyumba imekuwa
Mke wangu. Ah, basi.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Alafu shoga yangu vipi? Mbona sikuoni na udugu wako Asha siku hizi?
Hivi kwani sijakwambia? Asha toka arudi, siku alorudi, sijui kajazwa nini huko na babake. Maana kuna siku mjomba alikuja hapa. Amekuja hapa akawa ananiulizia sikuwepo, kanihitaji nyumbani kwake, mimi nikaenda kumsikiliza. Kumsikiliza akanipa maneno yake kama unavyojua ya kukaraisha. Kama unavyonijua sijapoa. Nikampa madongo yangu, nikampa, nikamchamba, nikamchamba. Mjomba limemkaa moyoni. Mwanae kuja kumshtakia. Baada ya kumshtakia mdogo nani ndugu yangu yule ndio kuja hapa. Kaja Tausi, Tausi, Tausi. Mie kutoka he Daasha. Daasha, Daasha nani yako? Koma. Kantukana, kantukana, kanjazia watu hapa. Sina amnaye. Hiyo haikutosha. Kaondoka. Siku amekaa huko na baba yake tena tukamchokoze Tausi, ndo amekuja hapa. Kuja na gia oya kuniomba msamaha. Tuongee Aisha si ndugu na wasikiliza. Kuwasikiliza mjomba yule Tausi muombe msamaha dada yako. Mie he. Uwa msamaha, yani mimi ni muombe dada yangu wakati yeye ndo alokuja kwangu hapa kanitukana. Nimuombaje msamaha? Mjomba, oh, unajua tena mdogo sijui nani. Dasha naye kaitikia. We mdogo wangu, lazima uniombe msamaha sijui na nini. Nikaambia wewe sikiza nikwambie mimi siwezi kunyanyua, yani siwezi kunyanyua mkono wangu ngakushika kukuomba msamaha wala siwezi kupiga magoti yangu. Shoga yangu nusu kuzichapa, sijui unatuelewa? Yani nusu kuzichapa. Bahati nzuri tu mjomba kaingilia kati, lakini mwenyewe nilikuwa nampania nimtandike yule mimi wewe. Angejua ajui. Yaani mpaka alinikera. Nimetoka hapo nikasusia hata mkeka yenyewe huyo ndani.
Yaani na udugu wako Asha nilivyokuwa nawaona mwanzo, akienda kuoga mnaenda kuoga wote, akienda mkiosha vyombo wote, mmefikia huko.
Shogangu basi ndo alitokea haya. Yaani nawachukia mimi wale hawajui tu.
Sasa nikupe umbea shoga yangu. Huyo Asha huyo namuonaga na Lama. Yaani penzi limerudi yeye na Lama. Penzi paja, tia neno usutwe.
We, usiniambie wamerudiana.
Wamerudiana, sijui kaachika nani utakuza shoga yangu, kwani kaachika udugu wako.
Hapo shogangu nikiunganisha doti na yule toka aje. Wiki nzima inakatika yupo kwa baba yake. Kuja kusalimia gani? Mbona haijawahi kutokea wiki nzima hiyo?
Na yani nakwambia na ndo yani naona anamkia kwa bebi, analia kwa bebi.
Wewe Alafu Lama sikatoka kuoa tu juzi jamani.
upo. Juzi tena ana wivu balaa.
Lama amemuoa mdogo wake na dalali yule Vika.
Ewa. Yule mwanamme ana wivu balaa.
Mimi nasema kila siku, yaani mwanaume ujue kuchunga chunga kila, yaani kila mtu anakuchunga chunga, ujue mwanaume naye na mambo yake anayafanya. Yaani uweze amini, juzi alikuja pale nyumbani kwangu mbele ya mume wangu kanizodoa eti kuhusu eti mke wake. Eti mimi napeleka kwenye vikoba, sijui namshauri namfundisha umalaya, sijui nini. Ah, na mimi sijamwacha shoga yangu, na mimi nikampa vizuri sana. Ila kanikera sana, yaani kaja kunizalisha mbele ya mume wangu. Ila kwa hili udugu siliachi. Yaani naenda kumwambia mke wake akae kwa kutulia. Nisutwe tu umbea. Yaani nisutwe, lakini naenda kumwambia tena mimi, yani sio kusuta umbea. Mimi nataka yani nikimuona Lama na huyo Asha ndo ninapoenda kumchukua mke wake namwambia angalia kazi.
Shoga yangu, mimi nimekuruhusu kwa roho moja. Sijui unaelewa? Yaani kama ilikuwa kupea tuzo nakupa tuzo zote za duniani. Nenda mpelekee.
Yaani nakwambia silali nalo hili, mimi silali nalo hivyo kuzalisha mbele ya mume wangu.
Yaani Dasha anajishaua yule.
Maana bwana ngopo mume wangu hayupo ile odi kwa kwanza mume wangu.
Dasha anajishaua yule. Na siku ile, oh, mimi nina ndoa. Wewe tu unaendekeza umalaya, mimi nina ndoa. Kwa ndoa gani karudi kufanya umalaya mbwa yule?
Siku hizi kuna ndoa siku hizi wewe sasa mpa. Ndoa yani kama ni ndoa. Ukilala naye mumeo kitandani ndo wako huyo. Dada ukiamka kishavaa suruali amechomekea ameweka na mkanda, huyo sio wako.
Na ndio maana mimi sikutaka kuolewa wala sitaki kuolewa, sababu naona tu nitampa maumivu mtu anayetaka kunioa.
Shoga yangu, mimi ndo maana hata mume wangu akiondokaga natafuta kisponsor changu kiniliwaze liwaze.
Kwanza mke wake mwenyewe sidhani kama hajafuata tabia za dadake. Maana dadake naye malaya chini chini yule.
We usiniambie.
Huyo Vika malaya chini chini mpwa.
Eh.
Sasa anakuja hapa sijui anamtaka Ibra, mimi anakuja kila siku anisumbua, achana na Ibra, achana na Ibra.
Sasa Ibra sana anaenda anapopataka mwenyewe.
Si ndio hivyo anake kujiongeza tena, anajishobokesha yeye, anaona kutongozwa atongozwi.
Sawa, mwache tu amtake Ibra. Ibra anataka mishangazi, anataka hela. Mwache achukue hela kwa mishangazi aje kukupa wewe. Kuna ubaya hapo?
Kwa lini tunaonana tena?
Na tuangalie kesho jioni. Na asubuhi nitakuwa na kazi. Labda tuangalie kesho jioni na unajua sasa una mke wako. Tungana hata leo sema una mke wako. Unaweza kachelewa nyumbani bure. Ni kama tatizo.
Basi sawa. Hata hivyo nimekumisi sana. Oh. Natamani tuwe tunaonana mara kwa mara.
Haya poa, hamna tabu, tutawasiliana. Kabisa, basi sasa hivi.
Safi mambo.
Poa, basi poa, baadaye.
Haina shida.
Huyu tena.
Kwani kuna nini?
Kwa hata kujifanya hujui ulichokifanya hapa, si ndio?
Sema nimefanya nini?
We baba wewe. Si ulisema umeachana naye wewe. Leo vipi njia panda? Eh?
Shemeji bwana. Mimi huyu nimeachana naye na hatukuachana kwa ubaya. Kwa alikuwa anapita na mimi nimepita, tumekutana tunasalimiana. Kwani kuna tatizo hapo?
Kwa sababu ukimkuta mdogo wangu na ex wake uko njiani pia hautajali, si ndio? Au ndo tunaanza kubwatuka kama unabwatukaga?
Mimi nadhani haina shida. Kama hivi babalani ungekuwa tuko chumbani sawa.
Sawa, nimekuelewa. Sasa nisikilize kwa makini. Umeona yule mtoto pale? Umemtoa kwangu kaondoka, hana ugonjwa wa moyo wala pressure. Sasa siku nisikie yule bwana bibie kapata ugonjwa wa moyo kwa sababu ya huu upumbavu wako, au nimkute siku mdogo wangu analia kwa sababu ya huu ushenzi wako na huyu mshenzi wako unafanya naye ushenzi. Oya, utanitajia kazi niliyokuwa nafanya kabla ya udalali. Pia na mazungumzo na wewe. Ukimaliza shughuli zako na kuhitaji nyumbani.
Ah, ah, oh,
Maraba, vipi?
Ah, nimekimbia.
Mchezo kimbiza.
Kuna mzigo wako nimeagiza nikuletee.
Na nani?
Shika mwenyewe sio.
Mana baby, oh baby, mwenzako nimepanga wikiendi.
Si babako huyo?
Mimi hata sijui. Nikasema tu nichukue nikuletee. Tena kasema hivi mpigie, mambo mengine nitaongea kwenye simu.
Hivi babako ana akili kweli huyu?
Mimi sijui.
Anakuagiza namba mtoto mdogo kama wewe kweli?